Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always being a loyal, and thank you so much for even creating your time to come and listen to me guys. Lakini sasa naona watu wengi sana wananiataka na nimekuja bio sababu guys, you might think that nilikuwa na waignore, but sasa hii ndio nimeshika simu yangu. Nilikuwa very very much busy. Naona watu wakiniuliza, Lastborn, kwani hujasikia Sarah amekidnapiwa? Kwani hujasikia Sarah yuko? So guys, saizi ndio nimesikia na nimeweza kurudi pale kwa video na nikaweza kujua ama kupata the information kutoka kwa wale wenye wako kwa mission ya kutafuta J. But let me tell you guys, this, unaona hizi vita zote, hii vita ya kutafuta J na vyenye sasa imefika Sarah kukidnapiwa, it is one thing, ni kitu moja ina rotate. Na hii kitu ya Sarah kukidnapiwa ni kuzuilia kupata J. Na the first suspect wa Sarah kupotea, naweza shuku sana that huyu jamaa mwenye alikuja kwa Freddy anaitwa Philip. Huyo jamaa ni kutumwa, alikuwa ametumwa. Huyo jamaa alikuwa ametumwa akuje afanye upelelezi kama bado Freddy amerudi. So wakati alikuja pale na mambo na deni, guys, and I said it. Hii mambo ya Sarah kufungulia kila mtu, hata haijalala, hata haijakaa. Nikamwambia hapo mtu hata anaweza kuja hapo na ndawa na awafanyie kitu na mkute mmetuletea mambo ingine. So I suspect huyu mtu ambaye anaitwa Philip hako kimoja na akina Master. Akuwe alikuwa ametumwa na Master akuje afanye upelelezi if kama Freddy bado amerudi. Na sababu alijua Freddy na huyu kuna kitu wanadaishana, so huyu ilikuwa rahisi kumtumia kukuja kudai deni, lakini anakuja kufanya uchunguzi. Sababu tell me why atoke hapo na immediately Sarah akuwe kidnapped. Then tunasikia kwa Freddy, the information kutoka kwa Freddy inasema that walikutwa wakiwa wamelala. Huyu sistake Sarah akapuliziwa ndawa, akapakwa zile vitu zinakaanga unga, aka lose conscious, then Sarah akaweza kubebwa. So the target ni Freddy haache ile mission kwanza, na the target ni wakidnap Freddy. Hata hawana haja na Sarah, wako na haja na Freddy. Na hapa ile kitu yenye itaweza kusaidia even not Freddy kuacha kule mbio mbio, kwani utakimbia miguu Freddy? Hautakimbia miguu. Na tunaona Freddy kuguza Freddy, guys, and I said it, kuguza Sarah umeguza roho ya Freddy. The moment umeguza Sarah umemaliza Freddy. Hapo ndipo roho yote ya Freddy iko. Saizi wamemguza. Saizi tunamuona kule anakaa ni mtu hata kama ni kama akili inaruka. We know what he is feeling. But kitu ya kwanza si kukimbia kutoka hapo mbio because you are the target. Wale watu na sababu inaonekana hii ni timu moja. Wakati utaacha kule umeenda kutafuta Sarah, kutakuwa bado na connection ya hao watu that ametoka sasa. So wenye watakuja kufahamiwa tena ni George na Yvonne, sababu wanaona, wanaangalia, wanaona the powerful person kwa hiyo team ni Freddy, na wako na target sana na Freddy so that hii mission ya J itaisha. So hii ni timu yote iko pamoja, si ati ni mtu mgeni ati out of that team ati mtu ametoka kwenye ametoka amekuja kukidnap Sarah. It either Master yule Philip mwenye alikuwa hapo, those are the only suspect. Hao ndio masuspect wakubwa wa kukidnap Sarah. Wanakidnap Sarah sababu wanaangalia pia, wanaona Sarah ndiye nguvu ya Freddy. If kama ni Master anafika pale anaona Freddy anapiganiwa na Sarah, so we have to eliminate this lady first so that tutaweza kupata Freddy.
Freddy ndiye target. Sara imagine hata hawatamfanya kitu. Imagine hata hakuna hawatamwadhibu. Imagine ni Freddy wanataka kutesa. So Freddy, hapa ni Mungu akupe nguvu, akupiganie. Senior tunakulilia saizi uko na daktari. Badala ya Freddy atoke huko kwote, aache ile mission, although tunajua hawezi concentrate mambo kama haya yakiwa yameanza. Aache ile mission, it good utumie huyo daktari wako in an immediate effect, utumie huyo daktari wako hawezi kulinda Sara mahali yako na aweze kufuta wale watu warudishe Sara. Sometimes acheni tujaribu kufanya kitu ya haraka haraka, sababu saizi tunajua condition ya Sara. Sara ni mjamzito. What if wamfanye kitu waharibu chenye kiko ndani? That is the only problem we have, guys. Mimi nimesikia mambo na Sara nikashangaa kunaenda aje, ni Sara mgani mnaongelelea? Until nikapata mtu ananiuliza Sara wa Freddy. Sijui ni video ya nani nilienda leo, I think ni ya Senior, nikaona mtu amesema that if kama Chambe amepatikana hata Sara atapatikana. I was like, mnaongelelea Sara mgani? Because jana guys sikumake kuingia live. Sikumake kuingia live. Sometimes we are so busy. Sometimes tunakosa and time ya kumake the video, but you have to utafute time yenye utaweza kukuja at least kumake video ama hata at least kuongea na watu. So guys, that is the only way yenye Sara ataweza kusaidiwa haraka. Senior Dave, tafadhali tunakulilia, fanya hivyo haraka, simamisha everything else kwanza, muokoe Sara sababu condition yake si mzuri, hayuko in a better condition yenye ati anaweza anza kupigwa kule, kuteswa kule, na hata Freddy akitoka kule mbio mbio haraka akiwa peke yake, tena hatawezana na hiyo mission akiwa peke yake. Daktari ashughulike hadi na huyo master. Akanyange master vibaya sana. Tunataka kumuona hata yeye akiteseka, akikula nyasi kama ng'ombe, sababu sijui ni nini mnauliza Sara. So guys, let us hope for the best na tumuombee, tuombee huyo msichana na tuna hope that hakuna kitu mbaya ambayo itatendeka. Mungu atie Freddy nguvu, Mungu ampiganie, Mungu asimame na yeye during this time, sababu yo guys, si kuzuri, ni kubaya. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi. We meet to the next video. Bye.